Bado tuko na Bi Hindu ambaye anaizungumzia Simba yake ambaye ameifahamu tangu amezaliwa mpaka sasa. Bi Hindu, tuendelee.
Kuendelea kwangu ndio hivyo, nashukuru, ila nawaambia wanangu, ndugu zangu walionizidi, niliowazidi, mshikamano ndio kitu kinoleta busara. Mshikamano ndio kitu kinachoongoza kitu cha maana. Naomba mshikamane, mwambizane, huyu kidogo kamkoroga mtu, muitane, mnakanyana wenyewe, sio kutoa magazetini, sijui huyu kamfanya hivi huyu, sijui kambi imefanyaje, ile aibu. Kuanzia wachezaji, naomba mshikamane, mpendane, muiokoe Simba. Wa zamani, wachezaji wapya, wote mwe kitu kimoja. Msikilize maneno ya kocha wenu, msikilize maneno ya walimu, msikilize maneno ya wapenzi, msikilize maneno ya viongozi wenu. Mtalokuja kuambiwa wachezaji lazima mkubali. Na viongozi nataka mshikamane. Sio huyu kamsusia huyu, hapana. Na watendaji mnawajua. Na watendaji mnawajua. Sitaki kusema jamani.
Ya, katika swala la sanaa na movie za kibongo, movie za Tanzania, ukizungumzia mtu ambaye amecast kama mama kwa muda mrefu, huwezi kuacha kumzungumzia Bi Chuma Suleiman maarufu kama Bi Hindu ambaye amecheza movie nyingi, tamthilia nyingi sana tumemuona na amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu. Ameupiga mwingi sana kwenye movie. Bi Hindu tuko naye hapa atuambie kuhusiana na sanaa. Ni yapi ambayo yanakuja na ni kwa nini amekuwa haonekani, na kama kuna kinachoendelea katika sanaa atuelezee. Na Kitenge TV tuko hapa kuzungumza na Bi Hindu mwenyewe.
Kunako sanaa sionekani kwa sababu ya maradhi. Kama nilivyokuambia nilikuwa ninaumwa. Lakini nawashukuru wanangu wote. Wamenitazama vizuri, wamekuja kuniona, wamenifanyia mazuri sana. Wamenipa misaada na wao hanu kadhalika. Hata mtu akikupa kidogo lakini ndo alichojaliwa. Kakuona huyo, kakusaidia huyo, lazima utoe shukrani. Lakini ninachoomba, sanaa sasa hivi inakokwenda sio kubaya, inaenda kuzuri. Naishukuru Azam kutuweka mbele kwenye michezo, kwenye nini, kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu aibariki, Mwenyezi Mungu aiongoze. Ila nasema hivi, kinachonikera zaidi, kama watakwenda kidogo, huu mwendo ninaona sasa hivi, naona mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Mwendo gani huo?
Kitu kinanitibua mimi, nguo tu, mavazi yasiokuwa na adabu, mavazi yasiokuwa na heshima. Wajifikirie wao, wamezaliwa na wamezaa. Sinema haifi, unakufa mtu.
Lakini Bi Hindu, kwenye sinema kuna mambo ambayo kuna cast mbalimbali. Kuna mtu anaweza kama anatakiwa kuonekana yuko kwenye swimming pool, kwenye sehemu ya kuogelea, inatakiwa aonekane akiwa amevaa dera, Bi Hindu.
Hilo nalifahamu toka enzi. Atapotoka pale isiwe nguo kuja kufanyia shooting ndani. Unamkuta mtu kavaa kipensi mpaka hapa, kavaa kikaputula sijui kiguo gani, ziwa liko nje, nguo kavaa, ukimtizama unamuona je alivyo. Kimila chetu haiendi, hata kama ndio picha. Na wenyewe wanaofanya cutting pia watizame. Hawa mnawachezesha watoto wa watu, awe Mkristo awe Muislamu, mtoto wa kike avae nguo ya heshima, kwani ataonekana sio binadamu, sio mchezaji? Ile nguo yake nzuri ya kukata maziwa, iwe ndefu, iwe yenye adabu, kavaa suruali suruali, akivaa pensi ifike mafutini. Lakini wanawaweka utupu na wenyewe wanaridhika. Mwingine anafanya kusudi hasa, unajionyesha nini? Mwingine ukitazama show mabonde mabonde, Ana ashki wala show. Unakwenda kumwiga mtu wa nje na wewe wapi na wapi? Yanatuhusu nini? Mbona hujamwona mzungu kavaa kanga anashuti? Au kapiga kitenge, kapiga ushungi? Kwa nini sisi tunaharibika? Hiki kitu kikemewe sana, hata kiserikali. Wanatutia aibu tuloanza.
Na kwenye kiwanda cha filamu Tanzania, mpaka sasa hivi umeona ni msanii gani ambaye anacheza nafasi ambayo wewe ulikuwa ukiicheza vizuri na unaicheza vizuri, ambaye unadhani anaweza kawa Bi Hindu anayekuja labda baadaye?
Bado hajanikalia vyema. Kidogo mwanangu Riyama akisimama, Ndio, na mtoto gani huyu mwingine? Anakwenda kidogo, maskini jina limenitoka. Nani? Basi kanitoka jina.
Riyama Ali unamwonaje? Riyama Ali
Mahali pamoja na nani mtoto anakula nini saa hizi?
Mona Lisa.
Mwanarisa yupo. Nimecheza naye sana picha mbili. Picha mbili nimecheza naye huyu mtoto. Ehe. Na katika wanaume wanaosimama kwenda kidete, wanangu JB anakuja, Chiki anakuja, Duma anakuja, kuna huyu nani huyu nani mwingine kidogo sasa hivi kawachukua watoto wakaole wengi, Omari. Wapo kina Khadija wapo, lakini ngebe yangu haijapata.
Na katika ngebe yako ni ngumu sana.
Ngebe yangu haijapata.
Ngumu sana.
Wala maneno yangu ya ajabu hayajafika kwa mtu. Kidogo Lisa nitamwachia Riyama.
Hawakuwezi mama.
Riyama mnamuonaje?
Riyama naye yuko vizuri.
Riyama Ali eh?
Na unajua watu wengi wamekuwa wanafeli kufanya filamu kuonekana vizuri kwa sababu ya kukosa uhalisia. Unadhani ni kitu gani ambacho msanii wa filamu anatakiwa kukifanya ili kuonesha kwamba kile ambacho amekusudia kukionyesha kwa jamii kinaonekana katika uhalisia ambao unahitajika ili kuweza kumvutia mtazamaji?
Jitihada na jihadi yako. Leo nakuja wewe nakukuta. Jioni au Juma, nimetokapo babako sasa hivi amepata ajali. Acha bwana we. Naambia hapo inakuja nini? Sura yako haishituki, haina mvuto wa mshituko wa ajali.
Tuka kama
Niambie mimi. Niambie mimi.
kwa mfano, okay, kwa mfano nataka nikwambie kwamba bana Bi Hindu, hivi una habari kwamba Simba leo kapigwa 5 na Yanga?
Ha! Simba
Simba hii.
haiwezekani. Simba ipigwe 5.
Sasa Simba kwani ishindwe vipi kupigwa 5 Bi Hindu?
Haiwezekani. Kuna nini hapa kati? Kimetokea nini? Simba hii, Simba ingine.
Simba hii.
Hapana, usiniambie. Kwani wewe nani? Au
Lakini hao Yanga wenyewe wameupiga mwingi. Bi Hindu, ungekuwepo uwanjani mwenyewe ungekubali. Hata usingekuwa na huo huzuni, ungesema hizo 5 zenyewe chache.
haiwezekani. Haiwezekani, sintokubali. Simba haiwezi kupigwa 5 na Yanga. Ilikuwa huko nyuma, ilipiga 5 nikalipa 6. Mkononi kwangu ilitoka 6. Leo unaambia maneno hayo ya kijinga.
Ishatokea Bi.
Nani alofanya ujinga huu Simba? Nani?
Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuleta uhalisia, na tunazungumza na Bi Hindu safari hii tukizungumzia sanaa, na tunafahamu huyu ni gwiji wa sanaa Tanzania, na bado tunazungumza naye hapa. Hii ni Kitenge TV burudani. Na Bi Hindu, kuna mipango labda ambayo uko nayo kuelekea kuendelea kufanya sanaa? Kuna mipango ya tamthilia labda au movie ambayo inakuja?
Hapa nakaa vizuri kwa sauti tu. Ikishakuwa kama hivi inaanzia, ikishanyooka, na mpango wa kurudi kazini kwangu, na mpango wa sanaa, na mpango wa kila kitu. Bado nina nguvu zangu. Nitapochoka nitasema. Bado
Mipango bado ipo, Bi Hindu bado yuko strong na mipango bado ipo. Sasa wewe ni nani ambaye unataka kuniambia unataka ukate tamaa wakati Bi Hindu mwenyewe anakuambia mipango bado ipo na hatuwezi kufeli, au sio?
ipo sana. Ipo.
Kabisa.
Ipo. Hisia kwenye sanaa ipo, kwenye mpira ipo, kwenye kazi yangu ndio usiseme.
Kabisa. Na pengine labda kuna wawekezaji au labda mipango ya watu ambao tayari mpo katika mipango ya kufanya kazi ambayo utakapokuwa uko vizuri na sauti mnaweza mkaanza mara moja.
Mara moja nitaanza. Wala sina mie sijui nini.
Itakuwa ni tamthilia hiyo au itakuwa ni tamthilia ama ni nini?
Atakayekuja akija kusema picha, akisema filamu, akisema tamthilia, akisema show tu, mimi nipo.
Kabisa.
Sina maneno.
Yes, Bi Hindu yuko tayari kwa kila kitu, weleta kazi tu Bi Hindu anapiga, na sisi Kitenge TV tuko tayari kuletea habari zote ambazo zinatokea throughout the corner. Na hii ni Kitenge TV, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Kitenge TV. Mimi naitwa Edson Wilson, tulikuwa na Bi Hindu kutokea Magomeni hapa. Nyuma ya kamera alikuwepo Zuber Strutman. Hatuna la ziada. Salute.